Muhammad Hussein Ndoro leo hapa kwamba leo tuko na taasisi ya Manasiki Haji wal Umra. Ni taasisi ambayo inapeleka watu katika ibada kuu ya hija. Wewe kwa ufanisi wako na utaaluma wako na hasa wapenzi ambao wanakutazama, wale wenye fursa ya kuweza kwenda haji, unaozungumziaje?
Mimi kiukweli, wale ambao Allah amewajalia wenye fursa za kwenda hija, wafanya biashara na watu ambao Allah amewapa wamemiliki, na wahimiza sana waende kwenye ibada hii. Mwalimu, katika kitu ambacho kimesahaulika sana na watu wanakikosea sana ni ibada ya hija. Kuna watu wanamiliki hizo gharama, ukajizungusha mpaka zile gharama zikapotea tena, ile ni deni.
Allahu Akbar.
Na kwa bahati mbaya sana tunapohudhuria kwenye mazishi tunasikia anatangaza imamu au muhusika anayemdai marehemu amuone fulani, lakini kuna deni za Allah.
Yaani unataka kuniambia kwamba Mungu naye anadai hapo?
Taib, ikiwa umefikisha kiwango cha zaka haukutoa zaka, umejizungusha mpaka ikapotea ikaungua ikafanya nini, ile ni dhima unadaiwa. Umefikisha viwango vya hija, umejizungusha uendi, kama vijana wengi sasa wanasema siwezi kwenda sasa hivi nitakuja kuharibu hija yangu. Yaani maana yake bado ana hamu ya kufanya dhambi, ananuia kabisa kwamba kama nitaenda kipindi hiki nitakuja kuharibu. Nenda hija rafiki yangu.
Kwa hiyo nataka kuniambia vijana wengi kwamba si kana kwamba hawana uwezo wa kwenda haji, isipokuwa wanaogopa kwamba watakapokwenda haji wakirudi wataendelea na yale mambo walikuwa wakifanya. Maana yake mtu anaogopa kuchanganyikiwa ama anaogopa nini hapo la?
Hizi lugha tunasikia sana mwalimu. Kabisa. Unaona mtu anasema kijana ana pesa, anafanya biashara, ana pesa nzuri tu, lakini anasema bwana, nikienda kwenye umri huu nitakuja kuharibu bana. Yaani anaona akifanya hija alafu akirudi, manake bado ana hamu ya kufanya maasi, bado anakusudia ajirushe. Sasa akienda hija, rafiki yangu, hata swala ukiswali ukienda tena kufanya uovu ni ile ile kama unavyoogopa hija. Sasa inna salata tanha anil fahsha'i wal munkari. Sasa unamaliza swala unakwenda kwenye, mimi nawaambia ukiwa umemiliki viwango vya hija, la haukuenda hija, kisha kwa bahati mbaya ile pesa ikapotea, ukafilisika, ile ni deni utakwenda kuulizwa na Allah. Allah amekupa wewe ukajizungusha ukafanya fanya mambo yako, nendeni hija. Na wengi wamekufa na madeni ya hija. Wengi mwalimu wamekufa na madeni ya hija. Walikuwa wanamiliki, wana uwezo wa kwenda hija, lakini hawakwenda. Sasa ima wakafilisika, ima akafa kabisa kabla hajaenda hija. Ile ni deni, kwa sababu Allah amekuwekea manisa toa ile sabila, si ndio tunaambia hivyo? Sasa istitwaa umeshapata wewe, umefika kwenye istitwaa, nini tena kinakuzuia kwenda hija? Hakuna kitu, hakuna udhuru mwingine wa kuzuia kwenda hija ikiwa tu yale masharti yote yamekamilika, umemiliki, afya iko vizuri, njia inaaminika, hakuna salama nyingine zaidi ya kwenda. Na hili sio jambo tunalizungumzia kwa kupendezesha watu. Kama tunawapa targhibi watu ya kwenda, tuambie ukweli kabisa bwana, kama unamiliki kiwango cha kwenda hija, nenda hija. Hatuhimizi kwa sababu manasiki, nenda hija. Lakini hapa kwa sababu tunayo manasiki, nayo inapeleka watu hija, ni rahisi sana kwa sababu ni chombo ambacho kinaonekana, mawasiliano yake ni rahisi. Basi mimi nawahimiza, hasa mimi nahimiza eneo la vijana. Eneo la vijana ndio wanakuwa na fikra mbovu kwamba nikienda sasa hivi nitakuja, nenda hija kijana wangu.
Bwana, ndugu zangu wapenzi watazamaji wa Babu Salaam Online TV, tumesikia hapa nembo ambayo iko hapa na maneno ya Sheikh Muhammad Hussein Ndoro anawahimiza vijana, jamani, wenye fursa twendeni hija. Na hapa tuna chombo cha manasi kama ulivyozungumza Sheikh. Tena hichi kinapeleka kwa gharama nafuu, dhahaba wa iyaba, yani safari ya kwenda Maka na safari ya kurudi kwa dola 6,300 tu. Ni pesa ndogo sana.
Ndogo sana.
Lakini vile vile kama mtu anahitaji kuhijiwa, kidogo unifafanulie hapa katika upande wa kuhijiwa. Kuna watu pengine wanaweza kusema kama mimi mfano Ramadhani nimekaa hapa, pengine shughuli zangu ninazo nyingi zimenibana, naweza kuhijiwa? Hebu nieleze kidogo ili na mimi niseme sasa katika kipande hichi cha kuhijiwa.
Hili la kuhijiwa yuko kubana ndo ile ilikuwa nimekataza. Wewe nenda hija. Watu wanaohijiwa, mtu anaweza kuwa anamiliki, lakini pengine afya yake haimruhusu.
Anaruhusiwa kutafuta mtu wa kwenda kumfanyia ibada ya hija. Kumekuwa na dharura, huo ni kama mlango wa dharura. Na hapa nimeona wameweka gharama nafuu sana. Mtu anataka kwenda kuhijiwa dola 2000 tu, 2000. Maana yake kama una dharura za kiafya, basi unaweza kumpa mtu kiasi hicho kidogo akaenda kufanya ibada kwa ajili yako wewe.
Kwa hiyo hapa Sheikh anataka kuniambia sio dharura ya kuwa na biashara unadunda, una afya nzuri, alafu unamwambia bwana kwa sababu nime na biashara nyingi, harakati nyingi, wewe Sheikh kanijie.
Hapana, wewe nenda hija bana, kwa sababu hapo sasa wewe utakuwa unatawaliwa na dunia. Nenda hija kama dharura ni za kibiashara, hapana. Hizo dharura kabisa ambayo dharura inayokubalika kisheria, vipimo vya sheria vikasema kwamba hii ni dharura, kahijiwe. Sahihi kabisa.
Bwana, ndugu zangu wapenzi watazamaji wa Babu Salamu, tuko na manasiki hapa Haji wal Umra ambayo yenyewe inapeleka mahujaji kwa gharama nafuu dola 6,300 tu. Tena tumeambiwa tiketi ya kwenda na kurudi, maana yake kwa visa. Unakwenda shekhe kwa gharama nafuu dola 6,300, lakini malazi pamoja na hoteli katika mji wa Maka na Madina, yani hoteli ziko karibu sana, lakini chakula siku zote za safari ya kwenda kule lazima ufinye shekhe. Yani taasisi hii imejipanga katika namna yake, hakuna kula kidogo, unafinya kweli kweli na ibada unatwanga.
Sahihi.
Na nilikuwa naambiwa taasisi ya manasiki bwana, ukienda kule hakuna kulala shekhe, kulala ni kuna fizia. Wanakwambia sasa wewe kule kwenu Tanzania umelala miaka yote hiyo, uje ulalie katika mpango hivi.
Sasa Ramadhani kwa mfano mimi ndo naenda huko, naenda kulala nini? Yaani usingizi ni uache Tanzania tena nikalale Maka au Madina. Mimi nikienda kule nizidiwe tu na usingizi. Sio nakwenda kulala bana. Na inshallah mwaka huu na sisi twende.
Inshallah.
Allah akitujalia tutakwenda, lakini sisi hatuna mpango kwenda kulala. Wala watu wanakwenda kuuliza magodoro tena kule. Yaani wewe umekwenda hija au umekwenda kianasa?
Bwana, wasiliana na jamaa zetu hapa wa Manasiki 0796181710, ambayo hii inapatikana pale ofisini Manasiki pale 0796181710. Hii ni namba ambayo inapatikana pale ofisi ya Manasiki. Ukitaka kwenda haji, wasiliana na hao mabwana ambao tuliokuwa tumekutajia. Bwana, niweze kufikia tamati hapa baada ya kuwa tumepata elimu kubwa na mambo mengi ambayo yameendelea hapa. Bwana, ulikuwa nami ndugu yako Ustadh Ramadhan bin Juma Mir Hussein wa Babu Salaam Online TV. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh wa ila liqai.